Wakazi wa Msumi Mbezi jijini Dar es Salaam wamesema kwamba upatikanaji wa maji katika eneo hilo ni mgumu tangu mwaka 2005, huku wakitumia saruji kuchuja maji ili waweze kupata maji safi na salama. Wananchi hao wameyasema hayo leo baada ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji ya Mshikamano utakaonufaisha wakazi wa jimbo la Kibamba utakaogharimu shilingi bilioni 5. Tumezungumza na wakazi wa Msumi Mbezi, akiwemo mwanamama ambaye alibeba kidumu chenye maji machafu kwa ajili ya kuonyesha mfano mbele ya Waziri Jumaa Aweso. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa jina naitwa Beatrice John Mwankiri. Yaani kwa kweli upatikanaji wa maji kwa huku kwetu Msumi ni shida sana. Toka 2005 sisi ni wakuteseka tu. Kutoka ndani saa 10 kurudi saa 7 mchana ndio uje wapikie watoto ufanye mambo mengine. Lakini na hata hivyo kwa hii huo muda tunaotoka sio kusema kwamba ndio tunapata. Kuna wakati mwingine tunakosa, tunalala bila kuoga kabisa. Na maji hayo tunayoyatumia ni machafu kiasi cha kwamba huwezi ukayoga kama yalivyo au huwezi kupikia kama yalivyo. Tunachukua simenti tunaweka kwenye maji ili angalau kidogo maji yatulie, tupate yale maji ya masafi kidogo. Kwa maisha yetu ndio hivyo miaka yote. Sasa tumechoka.
Lakini hiyo hali ya kuweka simenti kwenye maji mkishaoga hali inakuwaje?
Kuoga ndio hivyo, tunababuka tunakuwa weusi kama kenge. Sasa tutafanyaje? Hatuna uwezo wa kununua ndoo 500 kila siku ya maji safi. Maji haya ya kunywa tunanunua 500 ndoo moja. Sasa unakuta nimepata 500 yangu ndio nitanunua maji ya kunywa, haya kwa ajili ya kupikia, kunywa, nini, kufulia, kuoga, tunaweka simenti ndio tunaoga.
Na mnayapata kutoka umbali gani hapo mnapo?
Kama pale nyumbani kwangu saizi ninapochotea saizi kama ni lisali moja lina nusu kutoka pale ninapokaa. Ndio tunaenda kuchota pale maji. Na kwa muda mrefu tunapoteza muda mwingi visimani. Ila naomba tu mnifikishie hizi salamu. Tumefurahi wana Msumi. Tunaomba Mungu tu amsaidie, yani aweze kuendelea na awasaidie hata wengine ambao wanapata shida kama sisi. Sikutegemea kwamba inaweza ikaja ikatokea hata sisi tukafikiwa na maji. Kwa kweli nawashukuruni sana, asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Hussein Wanjara, almaarufu naitwa Mzee Mwanza. Kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kutokana na ujio wa leo na dhamira ya serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi kwa mifano mizuri ambayo inatekelezeka kuhusu maji. Tumekuwa na kero ya maji kwa muda mrefu sana ambayo imetufanya sisi tuwe katika hali ambayo isiyofahamika. Lakini kwa ujio wa leo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuona kwamba serikali hata siku moja hatujawahi kuona kongamano kubwa ambalo limeweza kufana kama la leo, wakiwa likihusishwa na waziri muhusika wa maji pamoja na uongozi wa serikali na chama, madiwani na wajumbe. Na sisi wakazi kwa kweli tumefarijika tuliopo katika mji huu au kitongoji cha Mbezi Makabe, na mimi almaarufu kama Mzee Mwanza nayezungumza hapa, watu wote katika kijiji hiki wananifahamu. Tumefarijika sana na tunaishukuru serikali yetu na chama chetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Salim kwa uwezo wake aliotuwezesha kwa mamilioni aliyotajika hapo. Kwa kweli sisi kwetu ni faraja ambayo haina mifano. Tunamtakia mafanikio mema kwa kuongoza serikali yetu na chama chetu. Mungu amjalie na amsaidie na azidi kutuongoza. Kubwa zaidi, hili gonjwa analolikemea yeye kama yeye mkuu wa nchi, ni mama yetu, ni mzazi wetu. Tunapaswa sisi sote tumwelekee yeye mawazo yake, kwa sababu ni kiongozi asiyekuwa na mipaka. Kiongozi ni kiongozi, lazima sisi wote tufate kiongozi. Hili ni jambo la maana na jambo
Miezi 12 ni mingi. Tuambie mwananchi asubiri maji ya miezi 12, kwa kweli unakuwa hujamtendea haki. Sambamba na mradi wa Mshikamano, tunatekeleza mradi wa muda mfupi, ameelezea Mheshimiwa Mbunge, mradi wa tenki la Kitopeni. Tayari nimesharuhusu milioni 124 kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi, na tayari nimeruhusu milioni 48 kwa ajili ya kuwalipa TANESCO. Katika hili niombe Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa DC, tuombe TANESCO wasituruhusu kutumia makampuni. TANESCO wafanye wenyewe.
Mkandarasi leo tumekuja hapa tunasaini na wananchi hawa wameteseka kwa muda mrefu sana. Wapo eneo la Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine yanapata maji, hawa wameteseka kwa muda mrefu sana. Wapo baadhi ya kina mama wa Kibamba hata injofesi hawapaki kwa sababu maji hakuna. Uongo kweli? Nataka nikwambie ndugu zangu, mkandarasi upo, umefanya kazi nzuri maeneo mengi. Advent huyu, si ndio? Huyu Advent unafanya kazi nzuri. Kazi uliyoifanya maeneo mengine nataka uifanye hapa kwa vitendo. Kazi ambayo ulikuwa unaifanya nataka hapa tubadilishe mfumo wa kufanya. Tufanye kazi usiku na mchana. Hatuna sababu ya kusema tusubiri mpaka miezi 12. Hapana. Mradi wakati fulani unaweza kusuasua kwa sababu tu ya ukosefu wa pesa.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.